أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Mwanzoni tu mwa Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu ameanza kwa aya hizi ambazo nimezisoma. Alif Lam Mim, mimi ni Allah nijuaye sana. Mara nyingi watu wanaposoma kitabu au wanapotaka kusoma kitabu, huwa kwanza wanataka kujua mwandishi ana sifa gani, ana madigrii gani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaanza kwa kusema anallahu a'lam, mimi ni Allah nijuaye kuliko wote, hakuna yote mjuaji zaidi ya mimi. Dhalika alkitabu, hicho ni kitabu. Sasa watu wakishajua sifa ya mwandishi, alafu anataka kujua kina nini hichi kitabu. Sema dhalika alkitabu, hicho ndicho kile kitabu ambacho mmekuwa mkisikia toka zamani, kinatabiriwa kwa manabii waliopita, sheria itakapokuja kukamilika, kina Yesu wakina nani wote walitoa bishara za ujio wa Qur'an. Yesu aliwaambia wanafunzi wake nini? Bado ni kali, ninayo mengi ya kukuelezeni, lakini hamwezi kuyavumilia hivi sasa, ila atakapokuja Roho wa kweli, yeye atakuelezeni kweli yote. Kweli yote ndio imeelezwa ndani ya Qur'ani, tukasema hicho ndicho kile kitabu. Na kweli yote la raiba fi, hakina shaka ndani yake, yaani utakuta kasoro yoyote ndani yake. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema lau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, kama hicho kingekuwa kimetoka kwa mwingine min ghairi Mwenyezi Mungu, basi ungekuta ndani yake ikhtilafu nyingi. Kitabu cha ajabu kisichokuwa na ikhtilafu. Hudan lilmuttaqin, na ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu watapata mwongozo ndani ya Qur'ani tukufu, na wale ambao hawamchi Mwenyezi Mungu hawawezi kupata mwongozo ndani ya Qur'ani tukufu.
Na ndio siri kwamba wale mitume wa Mwenyezi Mungu na wafuasi wao, inapokuja mijadala ya hoja na dalili kutoka katika vitabu vyao, msaada wa Mwenyezi Mungu unakuwa juu ya wale wafuasi wa kweli, wanashinda kwa hoja na dalili. Na leo katika zama hizi hakuna yeyote ambaye anaweza akashindana na Ahmadiyya kwa hoja na dalili za Qur'ani tukufu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema hudal lilmuttaqin, Qur'ani ni mwongozo kwa mchao wa Mwenyezi Mungu. Wenye takwa watapata mwongozo, watapata msaada ndani ya Qur'ani tukufu. Wale wasiokuwa na takwa watakosa msaada ndani ya Qur'ani tukufu, watakosa mwongozo ndani ya Qur'ani tukufu. Na ndio maana tunakuta kwamba wanashindwa katika hoja na dalili. Ukiwaambia kama nyinyi mnasema hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faatu burhanakum, basi leteni dalili zenu kutoka ndani ya Qur'ani tukufu. Utakuta wameng'ang'ania tu khatamun nabiyyin. Khatamun nabiyyin maana yake ni mwisho wa manabii. Mwisho wa manabii maana yake ni, unaweza ukasema Muhammad Ali ni mwisho wa wanamasumbwi. Je, inamaanisha kwamba hakutakuja wana masumbwi baadaye? Hawakuja baadaye? Naweza kusema kwamba mwisho, yani kafikia kilele cha mwisho kabisa, hakuna anayeweza kupita daraja lile, sio kwamba hakuna atakayekuja. Kama Qur'ani inasema imma yatiyannakum rusulun minkum, bila shaka tafieni mitume kutoka miongoni mwenu. Sasa wanakosa dalili. Sasa mwanzoni kabisa anasema sasa wacha Mungu, alladhina yu'minuna bil ghaibi, ni wale ambao wanaamini ya ghaibi. Mtume wetu Mwenyezi Mungu anapokuja huwa anakuja na habari za ghaibi. Malaika anapomteremkia hakuna mtu mwingine yote anaweza kateremkiwa na malaika hapa akapewa ujumbe, nyinyi tusimuone malaika, wengine wote tusimuone malaika, na tukaambiwa kwamba amepata ujumbe fulani. Waaminiwa kweli wanaamini, wale makafiri wasema mbona tujamuona bwana, wewe tutakudanganya. Kwa hiyo muaminiwa sifa yake ya kwanza, alladhina yu'minuna bil ghaib. Ukishapata ghaibu ile, basi utamwamini mtume wa Mwenyezi Mungu. Wale ambao muamini mtume wa Mwenyezi Mungu ni kwamba hawana ghaibu, hawana imani ya ghaibu, wanataka kila kitu wajionee tu. Sasa unakosa. Wayuqimuna salata, na usimamisha sala. Baada ya kuwa na yakini kupata ghaibu, usimamisha swala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, halafu toa katika vile tulivyowapa. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kusimamisha swala na kutoa katika njia za Mwenyezi Mungu kila mahali vimeambatana ndani ya Qur'an. Wa atu waqimu salata wa atu zakata, simamisheni sala na mtoe zaka. Kwa hiyo kutoa mali katika njia ya Mwenyezi Mungu ni alama ya muaminio wa kweli. Vivyo hivyo kuswali, lakini ngazi ya kwanza ni lazima umwamini mtume aliyedhihiri katika zama zako. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Imam Mahdi alisema, man ata'ahu ata'ani, atakayemtii atakuwa amenitii mimi, wa man aswahu aswani, na atakayemwasi huyo atakuwa ameniasi mimi. Kwa hiyo hao wengine wanaswali nini, ni kama mila tu na utamaduni, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu amefeli daraja la kwanza la iman bil ghaib kwa kumkataa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wasalam kuwa nabii mkweli wa Mwenyezi Mungu ambaye amekuja kwa ishara wazi ambazo zilitajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuturahisishia watu wa zama hizi kuweza kumtambua, kama vile ishara kupata kwa jua na mwezi, kupokelewa maombi yake, kupashwa habari za ghaibu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alipashwa habari, kwa anapashwa habari za ghaibu nyingi na zilikuwa zinatimia. Mwenyezi Mungu anasema nabii anajidai kwamba ni nabii na kutusingizia kwamba amepata habari ya ghaibu, basi huwa tunamwangamiza, tumpe mafanikio. Sayyidina Ahmad alidai habari nyingi kuwa amepata kutoka Mwenyezi Mungu, akazitangaza na matukio yake zimetimia mpaka leo zinaendelea kutimia. Sasa kuhusiana na mfumo wa wasia, Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam aliacha mfumo mzuri sana ambao unatupa sisi madaraja ya kiroho. Kama nilivyosema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema huyo Imam Mahdi atakayekuja, yuqimu nasa ala millati wa shariati, atawaimarisha watu katika mila yangu na sheria yangu, wayaduuhum ila kitabillahi azza wa jalla, na atawaita katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, atawaimarisha katika sunna zangu na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Man ata'ahu ata'ani, atakayemtii huyo atakuwa amenitii mimi, wa man aswahu aswani, atakayemwasi huyo atakuwa ameniasi mimi. Kwa hiyo kumtii Sayyidina Ahmad na kumwasi Sayyidina Ahmad hakuko tu nje wa Ahmadiyya, hata wa Ahmadiyya wapo watakaohesabiwa kuwa wamemwasi Sayyidina Ahmad, ambao Kwa kuelewa kwao wazi kabisa kwamba huyu ni mtume Mwenyezi Mungu na mtume alisema atakuwa anaongoza kwenye mwongozo wa Qur'ani na sunna zake, alafu kashindwa kutekeleza yale ambayo aliyosema, basi na wewe pia unahesabiwa kuwa ni muasi, umemwasi, hauna thamani yote ya kugamba wewe kwamba umempokea Masihi aliyeahidiwa wakati utekelezi yale ambayo. Lazima tumsaidie kumwamini na kumsaidia, kama vile Qur'an tukufu inavyotueleza manabii wote walishika ahadi kwa Mwenyezi Mungu kwa niaba ya watu wao watakaokuwepo katika zama zetu hizi. Ahadi inasema nini? Lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima ambacho kilikamilishia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma, kisha jaakum rasul, awafikieni mtume baada ya kukamilika kwa kitabu. Mtume aliyekuja baada ya kukamilika kwa Qur'ani ni nani? Ndio Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, amekuja kwa ishara zote zilizo wazi zimetimia kwake. Alama zote ambazo anastahili kuwa nazo nabii zilitimia kwake. Jumuiya yake inaendelea mpaka leo juu upinzani mkubwa. Sema thumma jaakum rasul la tu'minunna bihi wa la tansurunna, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Musa alishika kwa niaba ya Wayahudi waliopo katika zama hizi. Isa alishika kwa niaba ya Wakristo waliopo katika zama hizi. Buddha alishika kwa niaba ya Mabuddhist waliopo katika zama hizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inatuambia pia naye pia alishika ahadi hiyo katika sura Al-Ahzab, sura ile yenye khatamun nabiyyin, pale inaposema idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum wa minka, nakumbuka tuposhika na manabii ahadi yao na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa min Nuh na Nuh, wa Ibrahim na Ibrahim, wa Musa na Musa, wa Isa ibn Maryam na Isa mwana wa Maryam, wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, na tulishika nao ahadi iliyo ngumu. Ni ipi ahadi iliyo ngumu? Ndio inayotajwa katika sura Ali Imran, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikishawapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wale walio pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wala tansurunnahu, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Tuelewe wazi kabisa kwamba tumemwamini Masihi aliyeahidiwa, bado kuna sharti moja la kumsaidia. Kwa hiyo kumsaidia Masihi aliyeahidiwa ni katika mifumo yote ya kiroho na kidunia. Kujitolea mali katika njia ya Mwenyezi Mungu ni moja ya njia muhimu sana ya kumsaidia nabii Mwenyezi Mungu katika kila zama. Watu walitoa mali katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa kutarajia kupata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam alipoona kwamba wakati wake wa kufariki unakaribia, yeye alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, alikuwa anapata habari nyingi sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ziko wahi. Kwa mfano, kuna wahi mmoja ambao ameueleza Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, alipata katika lugha ya Kiarabu, ambao ulikuwa unaeleza, unampasha habari na kumtahadharisha kwamba wakati wako wa mauti unakaribia. Wahi unasema qaruba ajaluka almuqaddar wala nubqi laka min almukhziyati dhikra qalla mi'adu rabbik wala nubqi laka min almukhziyati shay'a wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannak tamutu wa ana radin mink jaa waqtuka wa nubqi laka alayati bahirat jaa waqtuka wa nubqi laka alayati bayinat qaruba ma tu'adun wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith innahu man yattaqillah wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Tafsiri yake inasema hivi, huu ni wahi aliopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kifo chako kimekaribia, nasi hatutakuachia hata alama za yale yanayoweza kusababisha kukufedhehesha. Mwenyezi Mungu hataacha hata alama ya kufedhehesha kwake. Muda uliowekewa na Mwenyezi Mungu umebaki kidogo, nasi tutafutilia mbali upinzani wote, wala hatutabakiza chochote cha kukuletea fedheha. Na tunaweza kukuonyesha kutimia kwa baadhi ya taabiri zetu kuwahusu wapinzani au kukufisha mapema. Utafariki ilhali nitakuwa nimekuridhia, na tutadumisha ishara zilizo wazi kuhakikisha ukweli wake. Iliyokuwa imeahidiwa ipo karibu, yaliyoahidiwa yapo karibu.
Waeleze watu neema ya Mola wako iliyo juu yako. Ashikaye ucha Mungu na kusubiri, basi ajue kwamba Mungu hatapoteza ujira wa watu wema. Sayyidina Ahmad alayhi salam akifafanua hivyo anasema kwamba ikumbukwe hapa ya kwamba kauli hii ya Mwenyezi Mungu ya kuwa hatutabakiza chochote cha kukuletea fedheha na kuvunja heshima ina maana mbili. Ya kwanza ni kwamba upinzani wote unaoenezwa kwa nia ya kufedhehesha tutaufutilia mbali, hata kwamba alama zake pia hazitabaki. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Pili ni kwamba wale wanaopinga ambao hawaachi shari zao wala hawajizuii kunitaja vibaya, tutawaondoa duniani na kuwafutilia mbali. Basi upinzani wao nao utafutika kwa sababu ya wao kuangamia. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu akaniambia yafuatayo kuhusu kifo changu kwa lugha ya Kiurdu. Huu ni ufunuo mwingine tena aliupata kwa lugha ya Kiurdu ambao ulikuwa unaeleza habari ya kifo chake, unampasha habari ya kwamba kifo chake kimekaribia. Anasema hivi: bahut thode din reh gaye hain, us din sab par udasi chha jayegi, ye hoga, ye hoga, ye hoga, baad iske tumhara wakia hoga. तमाम हवादिस और अजाइबात कुदरत लिखलाने के बाद तुम्हारा हादिसा आएगा। Yani siku chache sana zimebaki. Siku hiyo wote watajawa na huzuni. Hii itakuwa, hii itakuwa, hii itakuwa. Baadaye tukio linalokuhusu wewe litatukia. Baada ya kuonyesha mikasa yote na maajabu ya kudra, litafuata tukio kukuhusu wewe. Akifafanua Sayyidina Ahmad anasema kuhusiana na mikasa hiyo, elimu niliyojaliwa ni hii ya kwamba mauti yatatapakaa kila upande duniani. Tazama habari za ghaibu hizo, anafahamishwa na Mwenyezi Mungu. Na matetemeko yatatokea tena kwa nguvu sana, nayo yatakuwa mfano wa kiyama. Anaeleza habari hizi kabla hajatokea katika uhai wake. Yatafanya ardhi chini juu, na maisha ya wengi yatakuwa machungu. Kisha watakaotubu na kuachana na dhambi, Mungu atawahurumia kama alivyotabiri kila nabii, lazima yatendeke hayo yote. Lakini wale watakaojirekebisha nyoyo zao na kushika njia anazozipenda Mwenyezi Mungu hawatakuwa na hofu wala huzuni. Mungu akiniambia habari hii alisema hivi, anaeleza ufunuo wake mwingine tena. Tu meri taraf se nazir, to meri taraf se nazir hai, tu meri taraf se nazir hai, maine tujhe bheja tha, maine tujhe bheja tha mujrim nekokaron se alag kiye jaye. Aur farmaya ke anaeleza tena pia, akaendelea Mwenyezi Mungu kusema, dunia mein ek nazir aaya par dunia ne usko kabul na kiya, lekin khuda use kabul karega aur bade zor aur hamlon se uski sachai zahir kar dega. Main tujhe is qadar barkat dunga ke badshah tere kapron se barkat dhund lenge. Yani tafsiri ya wahi huu aliyopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu anasema, wewe umwonyaji kutoka kwangu, nimekutuma ili wenye dhambi watengwe mbali na watu wema. Ndio maana kuja kwa Ahmadiyya, kwamba nyinyi ni watu wema ambao mnatakiwa mtengwe na watu wenye dhambi. Na ni ajabu kwamba Mwenyezi Mungu akaandaa mpango ili kwanza Ahmadiyya, Waislamu wote wakaungana kutupinga sisi. Sema Shia sahihi Muislamu, sijui Deobandi Muislamu, lakini Ahmadiyya au makafiri kabisa. Ndio sababu ya kuja kwa jumuiya ya Islamu Ahmadiyya. Anasema mwonya, Ufunuo unaendelea kusema mwonyaji mmoja alikuja duniani, lakini dunia haikumpokea, bali Mwenyezi Mungu atampokea na kwa mashambulio makali atadhihirisha ukweli wake. Kama dunia ingefungua macho yake ingeona ya kuwa nimedhihiri mwanzoni mwa karne. Anasema Sayyidina Ahmad, toa ufafanuzi.
Na hadi sasa takriban robo ya karne ya 14 imekwisha pita tayari, na sawa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi na jua vilipatwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati nilipokwisha dai kuwa Imam Mahdi. Tauni pia iliambukiza nchini kama vile bishara zilivyoeleza hapo kabla, na matetemeko pia yalikuja na yatakuja zaidi. Lakini nasikitika, waipendao dunia hawakunikubali. Na kuhusiana na inaendelea kwamba ufunuo ule aliopata, tafsiri yake nyingine inaendelea kwamba inasema kwamba nitakubariki sana hata wafalme watatafuta baraka katika nguo zako. Na kuhusiana na tetemeko lijalo litakalokuwa kali sana, amenipasha habari na kusema hivi: phir bahar ai khuda ki baat phir puri hui, yani msimu wa Rabiu, yani siku za kuchanua maua ukaja tena na neno la Mungu likatimia mara nyingi. Basi anaendelea, anafafanua Sayyidina Ahmad anasema, basi hakuna budi tetemeko moja kali kutokea, lakini wakweli wamo katika amani kutokana na madhara yake. Hivyo kuweni wa kweli, shikeni cha Mungu ili mpate kusalimika. Mcheni Mungu leo ili muwe na amani katika hofu ya siku ile. Hakuna budi mbingu kuonyesha jambo na ardhi kudhihirisha kitu, lakini wamchao Mungu wataokolewa. Kwa kumcha Mungu ni kufuata maagizo ya Sayyidina Ahmad alayhi salam, ikiwemo kujiunga katika mfumo wa wasia na kutoa mali zenu ndani ya mfumo huu. Anasema Sayyidina Ahmad kwamba maneno ya Mungu yaniambia ya kuwa misiba mingi itadhihirika na maafa mengi yatashuka ardhini, mengine yatadhihiri katika uhai wangu na mengine baada yangu. Naye ataipa jumuiya hii maendeleo makamilifu yaliyokamilika kadri fulani kwa mkono wangu na kadri fulani baada yangu, yaani kwa kiasi fulani mafanikio hayo yatapatikana katika zama zake na mengine yatapatikana baada ya yeye kuondoka kupitia makhalifa wake. Leo nani tena ana mashaka ya ahadi hii? Tizama television ya MTA duniani kote, tizama Ahmadiyya maendeleo yake duniani kote. Angekuwa mwongo yasingetimia haya ambayo anayasema. Anaendelea kusema ni sunna ya Mwenyezi Mungu ambayo sunna hii tangu alipomuumba binadamu katika ardhi aliendelea kudhihirisha kwamba yeye huwasaidia manabii na mitume wake na huwapa ushindi kama asemavyo, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Na ushindi mradi wake ni kwamba kama yanavyokuwa matakwa ya mitume na manabii ya kuwa hoja ya Mungu ikamilike ardhini na asiweze yeyote awaye kushindana naye, ndivyo anavyodhihirisha Mwenyezi Mungu kweli wao kwa ishara zenye nguvu na kweli ile wanayotaka kuizagaza kote duniani. Anapanda mbegu zake kwa mikono yao, lakini haitimizi kazi hii kikamilifu kwa mkono wao, bali kwa kuwafisha katika wakati ambao kidhahiri huwa na hofu ya ushindi. Huwapa wapinzani nafasi ya kucheka na kudhihaki. Huwa na hofu ya ushindi, huwa na hofu ya kushindwa. Ushindi ni kitu kingine, nadhani katika hawa waliorekebisha hawa walifanya kidogo mushkil. Ushinde, yani ushinde ni ubishi, si ndio bwana? Ushinde huyu bwana. Lakini maana hapa itakuwa ni katika hofu ya kushindwa, yani wale sema sasa tutashindwa. Sasa ni wakati wanakuwa nini ambao kidhahiri huwa na hofu ya kushindwa. Huwapo wapinzani nafasi ya kucheka na kudhihaki na kufanya masihara na kuaibisha, yani kufedhesha. Na pindi wanapokwisha kudhihaki, hapo huonyesha mkono wa pili wa kudra yake na huleta sababu ambazo kwa njia hizo hutimia miradi iliyobakia kadri fulani kutimia. Ndio kusema kwamba hudhihirisha kudra ya namna mbili. Kwanza, kwa mkono wa manabii wenyewe huonyesha mkono wa kudra yake. Pili, katika wakati ambapo matatizo yanazuka baada ya kifo cha manabii na maadui hupata nguvu na hudhani mambo yameharibika na huwa na yakini kwamba sasa jumuiya hii itafutika, bali na wanajumuiya nao huhangaika na kuvunjika moyo, na baadhi yao wenye bahati mbaya wanashika njia ya kuritadi. Hapo Mwenyezi Mungu hudhihirisha mara ya pili kudra yake yenye nguvu na kuimarisha jumuiya iliyokuwa inaanguka. Basi yule anayesubiri mpaka mwisho huona muujiza wa Mwenyezi Mungu kama ilivyotendeka katika enzi ya Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu. Wakati huo kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kilipofikiriwa kutokea wakati usiofaa, na mabedui wengi karitadi na masahaba kwa sababu ya huzuni kubwa Wakawa kana kwamba wameshikwa na wazimu, yani wakachanganyikiwa. Hapo Mwenyezi Mungu kwa kumsimamisha imara Hadhrat Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akaonyesha mara ya pili onyesho la kudra yake, na akainusuru Islam iliyokurubia kufutika, na akatimiza aliyoahidi ya kwamba wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, yani baada ya hofu tutawaimarisha. Ndivyo ilivyofanyika katika zama za Hadhrat Musa alayhi salam, ambapo yeye Hadhrat Musa kabla ya kuwafikisha wana wa Israel huko Misri na Kanaan sawa na ahadi yake, akafariki njiani. Kifo chake kilizusha maombolezo makubwa ilivyoelezwa katika Torati. Wana wa Israeli waliendelea kuomboleza siku 40 kwa huzuni ya kifo hiki kilichotokea wakati usiofaa kwao, yani waliuona wakati usiofaa, lakini kwa Mwenyezi Mungu ulikuwa ndio wakati wenyewe unaofaa. Na kuaga kwa Hadhrat Musa ghafla. Kadhalika ikatokea kwa Hadhrat Isa alayhi salam wakati wa tukio la msalaba, wanafunzi wote wakatawanyika na mmoja miongoni mwao Petro akaritadi pia. Basi enyi wapenzi, anasema Sinama, enyi wapenzi, ni nyinyi ambao mmempokea Hadhrat Masihu al-Maud alayhi salatu wassalam. Anasema enyi wapenzi, kwa kuwa hii ndiyo sunna ya Allah tangu kale, ya kwamba Mwenyezi Mungu huonyesha kudra mbili ili kuzikanyagilia mbali furaha mbili za bandia za wapinzani. Inaonyesha ile nyekundu ya rekodi. Hivyo haiwezekani sasa ya kuwa Mwenyezi Mungu aziache sunna zake za zamani. Kwa hiyo msihuzunike kwa habari niliyowaambieni, wala nyoyo zenu zisifadhaike, kwani hamna budi kuiona kudra ya pili vile vile. Na kuja kwake ni bora kwenu, kwa sababu hiyo itadumu nayo itaendelea bila kukoma mpaka kiyama. Kudra ya pili ni nini? Nani anajua kudra ya pili? Nani kati yenu anaelewa kudra ya pili anayoelezea hapa Sayyid?